Sio kazi nyepesi kwa sababu Bongani na yeye leo alikuwa amebadilika nafikiri. Vile vile mimi pia nilibadilika. Alivyocheza mara kwanza na mimi leo ndo nimecheza kama alivyocheza yeye. Kwa hiyo game ilikuwa ni tough, ila nashukuru Mwenyezi Mungu ubingwa umebaki nyumbani kama tulivyoahidi. Na yeye mwenyewe kaongea akasema umebadilika sana. Ya, kwa hiyo kakubali show. Nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda fresh kama hivyo, ubingwa ulibaki nyumbani.
Ni kipi ambacho ulikirekebisha toka kwenye fight ya kwanza mpaka kwenye fight ya leo?
Mara kwanza nilikuwa na paniki, nacheza pia na mashabiki. So ndo vitu ambavyo nilizingatia. Leo nilikuwa nacheza na Bongani, sio na mashabiki. Ndio.
Jamaa alikuwa bora zaidi wapi hii leo mbali na kubadilisha style yake ya kucheza?
Ana nguvu. Alitrain nguvu, nafikiri ana nguvu. Kwa hiyo alikuwa na nguvu na pia alikuwa anatega sana. Ndio maana na mimi nilikuwa sisimami kwenye mitego yake. Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu ubingwa umebaki nyumbani. Ilikuwa sio kazi nyepesi. Ni kazi ngumu na nimejiandaa sana.
Sawa.
Hii game nilijiandaa tangia mwaka jana mpaka leo. Ya, kwa hiyo tulikuwa tuna deserve kuchukua ubingwa.
Tumemwona Mwakinyo pia leo akiwa kama second wako, pengine ni chachu pia ya ushindi wa leo kwa upande wako.
Ya, ni chachu moja kubwa sana kwa sababu brother Mwakinyo tupo naye kambi moja. Zoe yeye anafanya mazoezi Tanga, mimi nafanya Dar, ila sometimes waga tuna share kuna vitu. Ya, na pia kuna mawasiliano mazuri na kocha wangu. Nafikiri hata kocha wangu waga anamuona Mwakinyo akipanda naye anapanda. Kwa hiyo brother amekuja kunisupport na kuna vitu kaja kuniongezea. Na yeye ni sababu moja wapo ya mimi kushinda leo. Kona yangu alikuwa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tumetoka kuzungumza na Bongani.
Naam.
Bongani yeye analalamika kwamba ushindi wako haujawa halali, kwamba ulikuwa unamkumbatia sana na hakuna ngumi yoyote ya maana ambayo imemfikia yeye. Hili unaweza ukalielezea vipi?
Amna. Anaposema ushindi sio halali, yeye hawezi kuona pale ndani. Yeye kwanza sio refa. Vile vile kasema kabisa amekubali, yani kana kwamba leo nimecheza vizuri. Kama alivyocheza mara kwanza na mimi ndo nimecheza mchezo wake leo. Nilikuwa sitaki kubishana naye sana. Kwa sababu ngumi sio vita, sometimes una show kama vile unaonyesha ladha za ngumi kidogo mchezo. Sikutaka kumaliza mchezo mapema pia. So japokuwa niko na uwezo wa kumaliza mchezo mapema, lakini sikutaka kumaliza mchezo mapema, nitaka nimalize naye.
Tony, tuibie siri kidogo, Mwakinyo alikuwa anakupa ushauri gani wakati unapanda pale na mchezo?
Ndio. Na
Tuibie siri, Mwakinyo alikuwa anakuambia nini wakati mchezo?
Mwakinyo alikuwa anakuongezea nini wakati pambano linaendelea?
vitu vingi sana pale vilikuwa ni vya kiufundi. Ya, kwa sababu alikuwa anasema kuna time nilikuwa natumia nguvu nyingi sana, anasema relax. Cheza naye kawaida tu. Relax, pandisha gadi, cheza naye, tembea naye. Yaani ni masuala fulani ya kiufundi ya ngumi. Kwa hiyo ndio maana tumeonyesha mchezo mzuri.
Sasa neno moja kwa Tanzania, mkanda umerejea nyumbani, focus yako ni wapi sasa?
Watanzania nawapenda sana kama wanavyonipenda, na waendelee kunisupport hivyo hivyo kijana wao. Malengo nifike mbali sana. Ya, wakina Mwakinyo wao wengi, si wao wengi na mabondia wengine waendelee kuja kwa juu. Kwa hiyo nachopenda tu kusema kwa Watanzania wote nashukuru, na mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, tuangalie wapi tutafika huko mbele.
Tony, mwalimu wako alikuwa anakushambulia sana katika mchezo wa leo na wewe ulionekana kukaba zaidi. Upande huu labda ndio ilikuwa tekniki yenu kuelekea kwenye mchezo hasa.
Naam. Naam.
Yaani mwalimu wako tunasema kwa mwalimu wako Malangu amekushambulia sana katika mchezo wa leo, tofauti na wewe ambavyo ulivyokuwa unashambulia katika gemu ya kwanza. Mara nyingi umeonekana ukiwa una defend na kujificha kwenye kona. Hii ndio ilikuwa plani yako ya leo?
Ya, kama nilivyokuambia mara kwanza alikuwa anatembea yeye na mimi leo nimetembea kama yeye alivyokuwa anatembea mara kwanza. Kwa hiyo vitu alivyonipa mara kwanza nimevifanyia kazi na ndio maana nimeshinda leo. Kwa hiyo ushindi alinipa yeye mwenyewe tangia siku ile. Leo tulikuwa tunakuja tu kukamilisha ratiba.